Habari za muda huu ndugu zangu, popote mlipo, na wasalimu. Ni hiyo ndugu yenu Juma Omari Sharifu almaarufu Alkasusu. Nipo hapa na kuongea na wazazi wenzangu. Hakuna mzazi yoyote asiyependa mwanaye apige maendeleo, lakini hayo maendeleo, je, anamtambua Mungu wake aliyemuumba? Hao wanataka maendeleo tu. Asilimia kubwa wazazi wetu mimi mwenyewe nikiwepo au wewe mzazi, unapenda mwanao asome afaulu, lakini unasahau kumtambua Mungu ni swala msingi sana. Sababu iliyopelekea mtoto kukaa shule masaa 12. Je, ni muda gani mtoto huyo anapata kwenda kumjua Mola wake? Hapo ndipo tunazalisha mafisadi. Mtoto anaanza saa 12 anaingia darasani mpaka saa 12 jioni, anakosa muda wa kwenda madrasa, kwenda mafundisho. Huyo mtoto wa ajabu sana, kisa tu anataka faulu, asome awe daktari, asome awe profesa, asome awe injinia, lakini unasahau kwamba Mungu ndiyo kila kitu. Sasa ndugu zangu, kumbukeni Mungu yupo, elimu zipo. Elimu hizi tutaziacha hapa hapa. Je, huyo mwanao akisha kufa na cheo chake cha daktari, cheo chake cha profesa, cheo chake cha injinia, wakati hamjui Mungu yoyote, je, inakuwaje hapo? Kwa hiyo elimu ni swala msingi sana, lakini pia tusimsahau Mungu. Tuwape nafasi watoto kwenda kujifunza masuala ya Mungu, sio kukimbilia tu elimu, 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 Mungu tunamsahau. Hapana. Leo kisa hapana, nije kuwakumbusha wazazi wenzangu, muda wa masomo wa shule saa 9. Hayo masaa mengine yaliyobakia tuwapeleke watoto kwenda kujifunza masuala ya Mungu. Mpeleke mwanao mafundisho akajifunze Mungu wake, mpeleke mwanao madrasa akajifunze Mungu wake, lakini sio kuwabana watoto mpaka saa 12. Huyo mtoto unakaa naye mpaka saa 12 anachoka kiakili, nyumbani anarudi kachoka. La, hapo umsaidii mwanao. Na walimu, ekeni muda, ekeni ratiba masomo. Sio mtoto anabeba madaftari mgongo mpaka unauma, madaftari kibao begani, kwenye begi. Je, ratiba masomo haipo shuleni? Ekeni ratiba masomo ijulikane kwamba siku fulani masomo ni matatu, basi mtoto abebe masomo yake matatu. Sio mtoto anabeba mabegi madaftari kibao mpaka mgongo, wewe unamhurumia mtoto. La. Na walimu muingie madarasani kila wakati, sio muingie vipindi. Maafisa elimu wa kata, maafisa elimu wa wilaya, fanyeni ukaguzi mara kwa mara shuleni. Walimu wengi ni wavivu, hawaingii madarasani, wanategemea matusheni baada ya masomo. Hapo mtoto umfundishi, wapo kwa ajili ya biashara walimu. Na nyie walimu wengine mnaofanya biashara shuleni, je, mishahara haitoshi? Hacha biashara kufanya madarasani. Leo niko hapa kwa ajili ya kukumbusha wazazi wenzangu kwamba mtoto kukaa shule masaa 12 sio kumjenga, bali ni kumharibu mwanao. Mpeleke mwanao mafundisho, mpeleke mwanao madrasa akajifundishe masuala ya dini. Elimu ipo na Mungu yupo. Sina mengi. Juma Omari Sharifu almaarufu Alkasusu.